Ambapo jumla ya wanamichezo saba pamoja na walimu na viongozi wao wanaounda kikosi kitakachowakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa ya Olimpiki leo wamekabidhiwa bendera ya taifa kwa ajili ya safari ya kuelekea Rio de Janeiro nchini Brazil. Taarifa ifuatayo inafafanua.
Na wakabidhi bendera hii, muipokee kwa niaba ya timu yote inayokwenda kule Brazil, ikiwa ni ishara kwamba mnakwenda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania katika mashindano ya Olimpiki. Na mkiwa mnakwenda kuiwakilisha Tanzania, ina maana kwamba mtakwenda kuwa wazalendo, na inajulikana kabisa Watanzania tulivyo, sisi ni watulivu, ni wenye nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo jinsi mnavyoonekana hapa, mwende mkatuwakilishe hivyo hivyo. Serikali itawagharamia posho zenu. Kwa hiyo imeisha andaa staili zenu zote, kwa hiyo msiwe na shaka kuhusiana na staili, jinsi gani mtakavyokwenda kuishi kule, pamoja na mambo yote ambayo yamekwisha fanyika, lakini serikali imewaunga mkono kwa kiasi kikubwa.
Ningependa tu kuwaombea Mungu awape afya na nguvu na awape moyo wa ujasiri katika haya mashindano. Hizi rekodi zisiwatishe. Na mzee Philbert Bayi anaweza kusema unaweza kufika siku hiyo ukapata ujasiri wa ajabu ukafiatuka ukawa wewe ndio wa kwanza. Kwa hiyo isikutie sana kizunguzungu. Cha msingi ni kujitoa.
Sisi kama riadha hatuna wasiwasi kabisa, hatuna vitu vya kusema labda tuna visingizio na nini, tumefanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo pia tunaomba Watanzania wasiwe na wasiwasi, waendelee kutuombea tuwe wazima, wenye afya, nguvu, ili tukaweze kufanya vizuri huko Rio.
Taratibu wa kuondoka wanaondoka makundi. Kundi la kwanza linaondoka kesho na shirika la ndege la Afrika Kusini saa 12 asubuhi kupitia Johannesburg. Kikundi cha pili kitaondoka saa hiyo saa 12, kitakuwa ni kikundi cha judo. Alafu saa 10 jioni wataondoka wengine Emirates, na hao ni wachezaji wa kuogelea. Na tarehe 10 ataondoka msichana wa marathon Sara Ramadhani Makera, yeye kwa sababu mchezo wake ni tarehe 14, ataondoka tarehe 14.
Tanzania tunawakilishwa na wachezaji wetu wawili ambao ni Magdalena Moshi na Hilal Hilal ambao wamekuwepo nje wakifanya mazoezi nje ya nchi. Magdalena yuko nchini Australia na Hilal yuko Dubai wakifanya mazoezi, na kwa mwaka huu tunaahidi kwamba wachezaji wetu wote wawili watafanya vizuri, kwani wamekuwa wakifanya mazoezi ya hali ya juu na wanafanya mazoezi kwa kutumia vifaa ambavyo ni vya kisasa kwenye bwawa ni sambamba na huku tunakwenda kushindana.
Na mtazamaji, hao ndio wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kimataifa ya Olimpiki ambao tunaamini watafanya vizuri.